Subira mdogo wangu, nimekutana na Penda na nimemwambia kuhusu mtoto huyo anatakiwa apatiwe huduma. Na kingine, sitaki kusikia hapa Loni unamtaja kabisa. Loni hana maisha yoyote na ndio maana amekutelekeza wewe. Kwa sitaki kusikia chochote kuhusu Loni. Unachotakiwa wewe sasa hivi kufocus namna gani unapata kazi na namna gani utafuta maisha yako. Kama unaona ngumu kuishi kwenu.
Lakini dada, sio kwamba Loni hanipendi. Kikwazo ni mtoto wangu na ndio maana nimerudi nyumbani.
Hivi unajua wewe pumbavu sana. Unajua wewe akili huna? Wewe huyo Loni ana maisha gani ya kukupa wewe? Ulikuwa unalala chini kule. Umerudi kwenu hapo unalala kwenye kitanda. Bado tu pia uliziki. Loni ananipenda, anakupa kitu gani yule mtu mwenyewe kafubaa pale kachoka choka zake? Nisisikie Loni hapa. Nafikiri umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Samahani, nilikuwa na shida na Subira. Nimemkuta.
Hivi wewe Loni, nimekukataza mara ngapi usije hapa nyumbani? Mara ngapi nimekwambia usije nyumbani kututia nuksi zako? Mdogo wangu umeshindwa kumhudumia. Sijui umenielewa? Amerudi nyumbani, amekuja hapa amefubaa. Sasa hivi anatembea, amenawili, anatembea mbele panacheza nyuma panatikisika. Unataka tena umtie shida? Nisikilize, hapa nyumbani hatukutaki. Sijui umenielewa? Sikutaki hapa nyumbani, ondoka usitutie nuksi.
Hivyo utakuwa lini? Mbona kama umri unaenda afu akili zako zinabaki chini?
Baba nisikilize. Wewe sasa hivi ushachunda, umefubaa, sijui unanielewa? Peleka shida zako kwenu, mdogo wangu mwache kama alivyo. Huduma anapata kama unavyotuona majumbani mwetu, tumetulia watoto wa watu. Usitutie shida, ondoka. Tena usikanyage tena hapa nyumbani. Sijui umenielewa wewe?
Sawa, ila wewe ipo siku yako.
Nyo, una lolote siku yako utakaa sana hapo usisubirie siku zangu zije. Pumbavu.
Mbona unapiga kelele? Ulikuwa unaongea na nani?
Kuna kiombaomba kimekuja hapa na shida shida zake hapa nimekitimua.
Haya, mbona umependeza hivyo? Unaenda wapi?
Na nakuonyesha mishe zangu mdogo wangu, si unajua mjini hapa.
Haya, safari njema.
Sasa basi. Huyo Loni akija hapa, naomba usije kumfungulia mlango.
Aje tena hapa.
Kwa heri.
Dada, ulikuwa na sababu gani ya kumleta Penda hapa?
Subira mdogo wangu. Kipi usichokijua? Si nilishakwambia kuhusu huyo aje kuhudumia mtoto wake hapa. Sasa ukisema aje hapa una maana gani? Angalau unajua hawezi kuhudumia mtoto wake asipopajua hapa.
Ni kweli Mambe Boy, najua hapo nyuma tulikuwa na ugomvi, ila naomba yaishe. Na hapa mimi sijaja kwa ubaya, nikuja tu nijue mwanangu anaishi wapi, ili anatoa huduma kama baba halali wa Suma. Hicho tu,
Penda, kama umeamua kumhudumia mtoto wako, mhudumie. Ila mimi usinijue kwa chochote. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ukisema sikujua chochote, una maana gani? Asipokujua wewe mtoto wako atamhudumia vipi?
haina shida, haina shida, ila mimi nitatoa huduma kwa mwanangu, maana hiyo ni damu yangu. Na nahisi hilo jina la Suma sio sahihi kwangu mimi, kwa sababu hajazingatia mila yetu. Kwa nitambadilisha jina, ataitwa Byakaya.
Sawa sawa, hata hamna shida. Yaani jina lolote tu mpatie, maana si mtoto wako. Kikubwa tu ninachokitaka mimi uendelee, yani huduma usisitishe. Endelea kutoa huduma kila siku.
Lazima nizingatie, siwezi kuona mwanangu anakaa hapa anateseka wakati babake mimi nipo na uwezo wa kumhudumia ninao. Is my first born. Yeah, ndio mwanangu wa kwanza. Sisi. Byakaya. Kaya. Hebu namuomba kwanza. Oh, Suma. Oh, sio tena Suma. Oh, utaitwa Byakaya. Unasikia baba? Oh. First born. Sio. Yeah. Baby boy.
Byakaya, ni bora tumekutana, maana nilikuwa naelekea huko nyumbani kwenu kuletea ile hela ya matumizi ya mtoto. Hela ya matumizi.
Habari zenu?
Salama. Huyu mwanamke jeuri. Yaani hata asante hajasema. Ila fresh nitaendelea kumhudumia mwanangu.
Loni, mbona umeishia nje?
Wakati unanipigia simu, kuna sehemu nilikuwa naelekea, lakini nimeona sio vibaya kama nitakuja kukusikiliza kwanza. Ndio.
Kabla ya yote, kwanza naweza kuomba samahani. Maana hiki kinachoenda kukwambia sidhani kama kizuri juu yako.
Una maana gani?
Unajua yale maneno ulioniambia nilikuwa sijakuamini bado. Nimeanza kukuamini. Nimekutana na Penda akiwa anampa hela Subira, na inavyoonekana wameanza kurudiana.
Kuhusu wao kurudiana mimi hainishtui, kwa sababu kuna msemo kwamba walozaana hawaachani, na nililijua hilo. Ndio maana hata Subira alivyoondoka mimi sikumfukuza, aliondoka yeye mwenyewe. Na Sikitu, sidhani kama kuna kitu kingine umeniitia zaidi ya hiki.
Ya, ni hilo.
Ni kwa sababu nakuheshimu, lakini angekuwa ni mtu ambaye simheshimu, huenda tungekosana, kwa sababu sehemu nilokuwa naenda ina muhimu sana, au kupaswa kuniita na kuniambia taarifa hizo. Mimi nishaanza kumpunguza Subira moyoni taratibu, kwa sababu ni muongo. Amenidanganya zaidi ya mara moja, hivyo siwezi kuendelea kumfikiria tena, na ingalikuwa yeye mwenyewe amechukua maamuzi ya kuondoka. Mwache aishi maisha aliyochagua, huenda haikuwa riziki yangu.
Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Sikutarajia kama nitakuuzi.
Wewe hata kama ungekosea, litakuwa ni kosa lako la kwanza, ila una mazuri mengi ambayo umewahi kunifanyia. Siwezi kukuhukumu kwa kosa lako dogo hili. Mimi na wewe ni marafiki, hivyo usijali, siwezi kukuchukia wala nini. Basi mimi acha nielekee huko na kuelekea, maana pana msingi sana huko.
Sawa, karibu nyumbani.
Usijali.
Leo ni mume wangu, mambo.
Subira, uogopi kuniita mmeo ingalikuwa unanisaliti hadharani na watu wanakuona?
Mimi nimekusaliti? Nani amekwambia kama nimekusaliti?
Aliyekuona ndiye aliyeniambia. Na siku zote Subira, kwenye hii dunia binadamu yuko lazi akunyime chakula, akunyime pesa na msaada, ila si maneno ya bure.
Loni, katika wanaume nawapenda kwenye hii dunia, wewe ni wa kwanza, na siwezi nikakuficha kitu chochote. Ukweli ni kwamba Dashazma alimleta Penda nyumbani ili aweze kumhudumia mtoto wake, lakini mimi sina mahusiano naye yoyote.
Hapo hapo kwa dada yako Shazma. Shazma nimekuwa simuelewi kabisa. Nikija pale kwenu nikidai kuonana na wewe, ananifukuza kama mbwa. Na ingalikuwa mimi kwenu nilipa mahali na nikakufanya kuwa mke wangu halali. Wakati mwingine ananiita omba omba. Nataka kujua mwafaka wa kuondoka kwako. Unafikiria nini mpaka sasa hivi?
Sasa ulifikiri mimi nitafanya nini? Mtoto bado mdogo, ngoja nimlee, akikua nitamrudisha kwa baba yake na nitarudi kwako ili tuishi wote.
Sijajua ni muda gani utatumia. Ila kwenye huo muda ambao unamlea mwanao akue ili umkabidhi baba yake, epukana na usaliti. Maana usaliti ndio utanifanya mimi nikusahau kabisa. Na wewe utanisahau, na utasahau kama mimi na wewe tuliwahi kuishi pamoja.
Kufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni. Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Laika, pole sana.
Si kitu. Kwani unafahamu nini kuhusu maisha yangu? Maana unanipa pole ingalikuwa siumwi wala sina tatizo lolote lile.
Unanishangaza kusema kwako si tatizo, ila ingekuwa kwa wanawake wengine ni tatizo kubwa sana.
Si kitu. Bado sijakuelewa, mbona unaongea mafumbo mengi? Funguka basi nikuelewe.
Na inanishangaza rafiki yako wa karibu kawezaje sijui kukusaliti.
Aha. Hapo ndo nimeanza kukuelewa sasa. Ila swali unaojiuliza wewe na mimi mwenyewe najiuliza hivyo hivyo. Ila sishangai sana kwa sababu kuna msemo unasema hivi, rafiki yako ndiye adui yako na kikulacho kinguoni mwako.
Nikupe tu pole kwa niliyoyaona leo, wanaenda kurudiana. Jiandae kupokea mke mwenzio.
Ila simlaumu sana, maana kosa lake ndo langu.
Kosa lake ndo lako, unamaanisha nini?
Si kitu, hawezi kuelewa.
Inaonekana familia yenu na changamoto kubwa. Haya.
Sikitu.
Abe.
Habari za siku.
Safi za kwako.
Namshukuru Mungu. Hongereni bwana. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kumtafuta mtoto wa Loni, hatimaye mmempata. Hongera yenu. Alafu kuna maneno nimeyasikia sikia. Kumbe yeye mtoto sio wa Loni. Alikuwa analea damu ya mtu mwingine.
Hivi wewe uko pande gani? Mbona ueleweki? Mara leo onge hili, kesho onge hili. Hivi haya maneno yanakupaga faida gani?
Kuna faida hata? Najisikia tu kuwashawashwa kuongea. Na kitu kingine cha kuongezea, Loni yule mwanamke sasa ameachana naye na sikia yuko nyumbani. Sasa taanza kumfuatilia mimi. Nikimpata nitamzalisha mtoto, nitalea mtoto wa kwangu, sio kama yeye alikuwa analea mtoto wa mtu mwingine.
Soni, mimi naomba nikushauri kitu. Habari ya kufuatilia maisha ya wenzio, ingali ya kwako yamekushinda, ungeachana nayo tu. Maana sidhani kama na faida kwako. Ovyo.
Sielewi topic yako ni nini. Kuniita huku kila siku uniambia mambo ambayo unaweza ukaniambilia tu nyumbani na nikakuelewa. Leo naomba uniambie mambo ambayo umeniitia hapa na asiwe yale yale.
Loni, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Naomba umrudishe mke wako nyumbani. Sasa kwa nini umemfukuza?
Mimi sijamfukuza Subira. Nani kakwambia kwamba mimi nimemfukuza?
Sasa ulifikiri si hatutajua? Mimi najua kila kitu kwamba umemfukuza mke wako. We mrudishe tu.
Unavyojua wewe sio ukweli. Ukweli ni kwamba Subira mimi sijamfukuza. Ila yeye mwenyewe aliamua kuondoka kutokana na makosa aliyonifanyia.
Ila Loni, una roho mbaya.
Una maana gani?
Unashindwaje kulea damu ya mwenzio wakati damu yako inalelewa na mtu mwingine?
Hata hilo ulilozungumza bado ni fumbo kwangu. Emfunguka. Unamaanisha nini?
Yaani mimi nakushauri tu kitu kimoja. Mrudishe tu mke wako. Maana kosa alilolifanya yeye na yeye pia umelifanya hilo hilo.
Unajua, sikujua kama unaniita hapa uje uniongelee mafumbo ambayo huwezi kuyafumbua. Na kama huwezi kuyafumbua hayo mafumbo unayoongea, hauna sababu ya kuendelea kuyaongea. Kwani huwezi kuongea Kiswahili moja kwa moja tukaelewana?
Yaani namaanisha kwamba huyu mtoto wangu Melda ni damu yako.
Inawezekanaje hiyo?
Loni, unakumbuka siku ile nilivyokuja kwako na kutaka nilale na wewe? Ule ulikuwa ni mpango wangu, kwa sababu mimi na mume wangu tulikuwa hatuna maelewano mazuri ndani kuhusu mtoto. Alijua kwamba mimi ni mbovu, na kwa sababu nilikuwa nampenda mume wangu, nikaona sio mbaya mimi kwenda nje ili nimfurahishe mume wangu. Na yeye ndo kama hivyo akaenda nje akapata mtoto na mimi nikapata mtoto.
Kwa hiyo Meli ni mwanangu mimi.
Hilo sio swali bali ni jibu. Na kama hauamini, muulize mdogo wako Ana, atakwambia kila kitu. Kama Penda anamlea mwanao, wewe unashindwa vipi kumlea mwanae? Kwa heri.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini.